Mwana mpotevu.
Mama, jina gani hilo unaniita? Nimekuwa mwana mpotevu tena? Sawa mama.
Karibu.
Ai, za siku mbili tatu mama.
Safi, vipi hali?
Matushio.
Mahaba za huko kwenu?
Salama sijui hapa.
Nashukuru Mungu alhamdulillah nipo bado.
Naona hasira ipotee.
Utaachaje hii kazi ya asili? Karibu.
Asante. Kuna jambo mamangu hapa nataka kukwambia.
Nakusikiliza.
Mama. Recho amebadili dini. Amekuwa Muislamu.
Kwa hiyo mimi kuja kuniambia Recho kabadili dini kwa Muislamu, ehe ndo anaitwaje?
Anaitwa Mariamu na nimekuja hapa tuje tupange mipango ya ndoa.
Na simtaki yule msichana. Awe Mariamu, aitwe sijui nani, sijui aitwe Zuchu, sijui aitwe nani. Mimi sijali na hilo jina, simtaki. Sijampenda yule msichana kuwa katika familia yangu, simtaki mpaka leo. Hata kama alibadilisha dini. Umenielewa? Msimamo wangu uko pale pale Mzozo.
Mama, kwani kuna tatizo lingine au ndo shida tu mimi amua kwamba kumuoa Recho?
Hivi ndio maana umekuja hapa unachekesha eti Mariam, Mariam, Mariam nani? Mariam wa wapi? Yaani kumbadilisha kwa hilo jina ndio njia mimi kabadilika na huyo msichana. Simtaki, simtaki kwenye familia yangu, simtaki.
Mamangu, usifanye hivyo. Wewe ndo mama yangu.
Sikumtaka, umenikataa, nimekukataa.
Hapana mama, wewe ndo mzazi wangu. Ni hili tu au kuna lingine mamangu?
Baba, kwangu hapa. Mzozo, unataka sasa tukimbizane na mafimbo kama zamani sio? Huo mambo yashapita wakati. Umeshapita muda ule wa kufukuzana mimi na wewe. Si umenielewa? Nyanyuka wende. Nenda baba.
Mama, mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu na sio kulumbana. Yalopita ameshapita.
Nimesema hivi, Mzozo tafadhali. Unipangie kitu, yani unilazimishe mimi kitu ambacho mwanamke sio mtako unilazimishe mimi. Hichi nimebadilisha jina sijui jini. Mariam, Mariam nani?